Karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji wa Niyako TV. Siku ya leo tumekuandalia mjadala ambao umeandaliwa na YISI, ambayo ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo ina lengo la kuwahamasisha vijana kuwa wanatakiwa kuchangamkia fursa mbalimbali zilizopo katika jamii. Siku ya leo tunakuja na mjadala ambao uko katika swali unaokuambia, je, uliwahi kufanya jambo? Kupanga kufanya jambo. Katika mjadala huo tutazungumzia vipengele vinne ambavyo ni jambo gani uliwahi kupanga kulifanya. Kipengele kingine ni je, ulifanikiwa kupanga kufanya jambo hilo? Na kipengele kingine ni je, haukufanikiwa? Na kipengele cha mwisho ni je, changamoto ulizokutana nazo wakati ulifeli kufanya jambo hilo imekusaidia kwa kiasi gani kuendelea kujipanga kufanya jambo lingine katika usahihi. Niko na mgeni wetu mwalikwa pembeni yangu hapa. Karibu mgeni mwalikwa, karibu uweze kujitambulisha mgeni.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Anganile Jacob Kapusi.
Ndiyo, kwa majina yake kwa faida ya watazamaji anaitwa Anganile Jacob Kapusi. Siku ya leo nimemwalika kama mjasiriamali ambaye yuko maeneo ya Tegeta, anayefanya shughuli mbalimbali za kijasiriamali ili aweze kushare na sisi experience aliyokuwa nayo katika kupanga mikakati mbalimbali ya kifursa katika maisha, pia na kuweza kuifanikisha au changamoto alizokutana nazo katika mikakati hiyo. Hasa ndugu yangu Anganile, ni mpango gani labda wewe ulishawahi kupanga kufanya?
Asante. Katika biashara zangu au katika maisha ya kawaida,
Yeah.
kuna mambo mengi ambayo nilipanga kuyafanya.
Ndio.
Moja wapo ni katika biashara zangu hizi ambazo naendelea kuzifanya. Sikuanzia tu hapa nilipo, ila nilijitafuta kwanza, nikajipata, ndipo nipo mahali hapa nilipo.
Ndio.
Lakini kuna mambo mengi tu ambayo nilipitia mpaka nikafika hapa.
Asante. Kwa mimi kwa upande wangu kuna jambo hata mimi nilishawahi kulipanga katika maisha. Kuna kipindi nilipanga nianze kufuga kuku. Wewe ulipanga jambo gani hasa?
Katika maisha yangu sijawahi waza kufuga mfugo wa aina yoyote, ila mi napenda sana biashara.
Ndio. Yeah.
Hata wakati nasoma, lengo langu kubwa niwe mfanyabiashara mkubwa.
Ndio.
Na katika hilo nimefanikiwa kwa kiasi kichache sana. So sana, pale ninapotarajia bado sijafika, lakini nina uhakika siku moja nitafika.
Sawa sawa. Hasa katika hilo jambo ulilolipanga ambalo unasema kwa sasa ni kama umefanikiwa kwa sehemu fulani, si ndio?
Ndiyo.
Katika kufanikiwa huko lazima kuna namna, kuna njia ulizipitia, kuna mipango ulipanga, kuna kipindi ambacho ulipanga kutafuta mtaji kwa ajili ya kuwekeza hicho unachokifanya. Je, ulitumia njia gani kutafuta mtaji mpaka ukaupata?
Asante kwa hilo.
Ndio.
Kiukweli katika kujitafuta kupata mtaji, nilipambana kwa namna mbalimbali. Ambapo nilianza kuajiriwa kefu moja iko Bunju. Niliajiriwa pale kama mfanyakazi wa kupika vitafunwa. Pale nilikaa zaidi ya miaka 2 nikijipanga kwa ajili ya kufanya na mimi jambo langu. Kwa sababu napenda sana kujiajiri. Lakini ilinibidi niajiriwe ili nipate mtaji na mimi wa kujiajiri.
Asante sana. Kama tulivyosikia kutoka kwake, ilibidi kwanza ajiriwe akiendelea kujipanga kupata mtaji wa kuweza kufanya biashara yake binafsi. Kwa upande wangu mimi hapa, labda niseme katika fikra ambayo nilikuwa nayo hiyo ya kufanya fursa ya ufugaji wa kuku, nilishawahi kupanga nifuge kuku, nikaandaa mtaji wangu, ilikuwa kidogo tu, nikasema nianze na kuku labda Wa tano nikawa na 100,000 kama na nusu. Lakini kwenye sikufanikiwa, nianzie hapo kwamba sikufanikiwa kufanya ule mradi na ni changamoto mbalimbali nilikutana nazo. Wakati huo na wewe nahisi kuna changamoto ulikutana nazo wakati unajiandaa kukusanya mtaji na nini mpaka ukafikia kuanzisha na kupata. Ni changamoto gani ambazo unaweza kukashare na jamii iweze kuzisikia, kwa sio wao tu labda wanapata changamoto huko nje, hata wewe ambaye labda umeshafanikiwa kuanzisha mtaji wako, hiyo biashara yako unayoendelea nayo, kuna changamoto ulipitia? Karibu.
Asante. Changamoto ni nyingi, lakini hakuna mafanikio ambayo hayana changamoto.
Ndio.
Changamoto nyingi ambazo nilipitia kwa namna moja au nyingine. Changamoto ya kwanza labda ni yani sijui niiwekeje hii, lakini changamoto ya kwanza yani unatamani, yani sijui niwekaje, lakini changamoto ni nyingi ambazo zinaweza zikamkatisha mtu tamaa kwa ajili ya kujitafuta. Lakini kama ukipanga kufanikiwa kwa jambo fulani, inabidi ukubaliane nazo. Changamoto ya kwanza ni pale ambapo unaambiwa uingie ofisini mpaka siku ya Jumapili, siku ya ibada.
Ndio.
Lakini unakuta unaenda kazini hadi siku ya ibada kwa sababu lengo lako unalotaka kulitimiza ni lipi. Kwa hiyo inakubidi unaingia kazini mpaka siku ya Jumapili wakati wewe unapanga kwenda ibadani. Na kuhusu labda kujitafuta, kuhusu kupata hizo hela za kufungua labda nanilia mtaji wako, ni kujiwekeza, ambapo nilifanya kazi kwa bidii na nikapata pesa zikanifanya nifanikiwe kuhusu kufungua biashara yangu binafsi.
Asante sana mpaka hapo. Hasa kuna changamoto nyingine ambayo labda mimi nilikutana nayo wakati nimepanga kufanya jambo ambalo nilikuwa nataka kufanya. Kuna changamoto ya mahitaji mbalimbali. Unajua kama vijana tuna mahitaji mbalimbali. Vijana unakuta umeweka akiba yako, lakini sasa mahitaji yanakuja na wewe ndio unatakiwa yale mahitaji uyatimize. Kwa unakuta tena ile akiba ambayo unakuta ulitarajia itakusaidia ukapata mtaji na nini, unakuwa umeshaitumia tena kwenye matumizi mengine. Kwa hiyo inakurudisha nyuma tena kidogo, uanze tena kukusanya mtaji wakati ulikuwa kuna step umeshasogea. Na changamoto nyingine labda ambayo mimi nilikutana nayo ni kukosa sapoti. Na sapoti nilikosa mimi kwa sababu pia sikuwa nashirikisha watu ambao walishafanya kitu kama hicho. Unajua vijana tumekuwa na akili moja ya kusema watu waone matokeo, yani wa process na nini tufanye wenyewe. Watu waje kuona matokeo bwana, yule kafanya na mradi fulani. Lakini jambo ambalo naweza kusema kwenye hii changamoto ni kwamba hata kama unataka watu waone matokeo, lazima kuna watu unatakiwa washirikishe. Huwezi ukafanya mwenyewe kila kitu, ukawa na idea ya kitu ambacho hujawahi kukifanya. Kuna watu wana idea wameshafanya jambo ambalo unataka kulifanya. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo muhimu pia. Hasa kwa upande mwingine tunaweza tukaangalia kwa namna gani jamii inachukulia hustle za vijana. Unakuta kijana anapambana, lakini jamii haionyeshi support, unaona huyu atafika kweli. Na vijana tunakuwa na mitazamo hasi kuangalia, unakuta labda biashara mwenzako alifanya kidogo ikaanguka. Na unaweza kuwaza kama yule jamaa kaanguka mimi natoka kweli hapa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto ambayo inatukuta vijana, tunakuwa kwanza mindset zetu tunakuwa na negativity nyingi ambazo zinatuwekea sisi vikwazo ambavyo vinatusababisha tunashindwa kuendelea na ambayo tunayataka. Kwa upande wako sasa, kuna biashara moja najua unaifanya, najua unatengeneza juisi, juisi kweli tamu sana kwa sababu nisha kuitest. Ule ujuzi wa kutengeneza juisi wewe ulipatia wapi ule ujuzi?
Asante. Labda nianze na hapo uliposema kuhusu changamoto kwamba unakuta kijana anajitafuta, anaweka akiba, alafu anazitumia. Ndio maana nimesema hata mimi hizo changamoto pia nimepitia. Na hiyo issue ya kusema labda kushirikisha, unakuta mpendwa kwamba aelewe unapitia changamoto gani, labda ili akusapoti. Hiyo ni vema ukiwa na mtu ambaye ni wa karibu sana, ambaye anajali mafanikio yako. Unaweza ukamshirikisha mtu na asikusaidie kwa lolote. Kikubwa labda hata mi upande wangu ningeweza labda changamoto kubwa ambayo nimewahi pitia ndio ile ambayo unakuta na save pesa, nasema hii hela nataka nikimaliza muda fulani, nimeajiriwa hapa nikifanya kazi kwa muda fulani nifungue ofisi yangu. Lakini unakuta imetokea tatizo au kabla sijafanikiwa hicho kitu unakuta kodi imefika, ndio hapo inabidi tena utoe kwenye ile hela ambayo umepanga kunanilia ulipie kodi. Lakini kikubwa zaidi ukitaka kufocus ili utimize malengo yako, ni kuweka juhudi kwa kile kitu ambacho unafanya. Na labda kwa kitu kingine, kweli mimi nimewahi mshirikisha rafiki yangu kuhusu kazi yangu ambayo naifanya, na nilivyomshirikisha yeye alinisapoti kwa mawazo, ushauri, na hata akaniambia utapokwama utaniambia. Kwa hiyo ndio maana nimesema unaweza ukamshirikisha rafiki, lakini huyo rafiki awe naye ana mchango wa kukushauri. Unaweza ukamshirikisha na asikushauri chochote wala kukusapoti kwa lolote. Mpaka mimi nimefika hapa, kwanza nimewahi pitia changamoto kubwa zaidi. Nimewahi fungua ofisi yangu, nikapitia changamoto ile, ikatokea corona, nikafunga. Ilikuwa ni kazi ya chakula, nikafunga. Nilivyofunga pale nikaanza kujitafuta tena. Ndio maana nasema yani ukitaka kufanya jambo fulani usiwe ni mtu mwepesi sana wa kukata tamaa. Kwa hiyo inabidi ujitafute ili ufikie mafanikio ambayo unataka ufikie. Nilikuwa nimeajiriwa, lakini nikatoka kwenye kujiajiri, nilikuwa nimejiajiri, nikatoka pale corona ilivyofika watu tukafunga ofisi. Kwa kuanza moja tena ikabidi nikaajiriwe. Nikaajiriwa, nikawa najiwekeza, najiwekeza, mwishowe nilivyojiwekeza nikaona hii hela ndo itaweza kunitosha kwa ajili ya kuanza, kwa sababu unapoanza usitake kuanza na kitu kikubwa sana kwamba mwenzangu ana duka kubwa na mimi nataka iwe kama hili. Hapana, inatakiwa uanze nacho hicho ulicho nacho na usikikatie tamaa, kwa sababu ukikata tu tamaa basi. Kwa vijana wengi tusiwe na ile kukata tamaa, kurudishiana nyuma maendeleo. Ukiona mwenzio anafanya kitu msapoti, nahisi ndio tunaweza tukafika mbali, lakini bila hivyo changamoto zitakuwa nyingi na kurudishana nyuma kutakuwa kwingi sana.
Asante sana, umeshare na sisi vizuri sana kuhusiana na changamoto ulizopitia, na saa hizi tunaona unaendelea pale, unafanya mambo yako mazuri. Juisi yako kweli inapendwa. Kwa kiufupi, juisi yako ni pendwa, uko vizuri, hongera.
Asante. Asante sana.
Pia kuna jambo lingine ambalo tunaweza tukalizungumzia sasa. Tunakutana na changamoto kweli, tunapita kipindi cha changamoto, na wewe kama umeshare na sisi kweli vizuri, kwa sababu ulipitia kipindi cha changamoto ukafikia kiwango ulikuwa umeshaanza kujiajiri na ukarudi tena kuajiriwa ili kuweza kuja kujiajiri baadaye. Nayo hiyo ni ilikuwa hatua nzuri, maana uliona hauwezi ukaanza kupambana tena pale, ukaamua urudi kuajiriwa ili upate tena mtaji. Kwa upande wa sasa hivi tunaenda kuangalia changamoto, vipi changamoto zinatupa elimu. Sasa changamoto ziko kutufunza au kutuangusha kabisa. Kwa upande wangu unaweza kusema sisi vijana tulio wengi tunapopata changamoto mara nyingi waga tunakimbia. Yaani unapata changamoto sasa, yaani nishapoteza ile hela afu nifanye tena nitapoteza na nyingine. Kwa hiyo changamoto hii inakuwa ni kubwa sana. Kwa sababu vijana tunakuwa na uoga, yani wa kutake risk. Watu wengine wanasema yani lazima utake risk ili uweze kufanikiwa. Maana yake uweze ukafanikiwa kupitia tu logic hizi za kufikiri bwana naweza nikafanya hivi na nikaenda pale nikafanya pale. Lazima utake risk, uinvest sasa. Upambane kwenye biashara. Pia kitu kingine ambacho changamoto zinatupa na kutufundisha ni kuwa na discipline. Kuwa na discipline ya nini? Ya fedha na matumizi. Kuna matumizi mengine vijana tunakuwa nayo sio ya muhimu sana.
Wakuta kijana tu umekaa ukajisikia leo ngoja mimi niende sehemu fulani, kiwanja fulani. Kiwanja unaenda unakata karibia pesa nyingi ambayo labda ingeendelea kukaa kwenye akiba yako ingekusaidia sana. Kwa wewe unahisi ni kitu gani kingine ambacho ulijifunza kutoka kwenye changamoto ulizokutana nazo?
Asante. Labda kitu ambacho nimejifunza kupitia ni changamoto ni hiyo, kama ulivyosema, mtu kufanya matumizi ambayo sio ya lazima. Kwa mfano kama vijana tunajitafuta, matumizi mengine sio ya lazima kuyafanya. Yaani unakuta ni ile nataka kitu hiki, uwezo wa kile kitu huna, ila unataka ufanye ili fulani akuone au ili vijana wenzangu wanione. Yaani hiyo ndo inatuangusha sana. Na labda nirudi kidogo, mimi pindi nani najitafuta, bado naendelea kujitafuta, ila hapa nilipo namshukuru Mungu kwa sababu kwa saizi sio yule mtu wa kusema eti labda nitasema nina uhitaji kama ilivyokuwepo mwanzo. Hapana. Leo hii mimi nina uwezo wa kusema kesho nataka nifanye hiki na nitafanya, kutokana na ile nilivyo hasa huku nyuma na kujiwekea discipline ya kuwa na akiba vizuri mpaka nikafikia hapa. Kwa hiyo kikubwa vijana wenzangu katika kupitia hizi changamoto za kujitafuta, bajeti zingine ambazo unakuta unakuja kuzifanya sio za ulazima, ni kuziacha na kuziepuka. Kwa sababu mimi wakati najitafuta nilikuwa sijali kusema labda kiatu navaa ni kile kile, ehe, mbona huyu nguo anavaa ni ile ile. Hapana. Lakini kama unajitafuta, ondokana na kula bata sana, ondokana na magrupu ambayo sio ya lazima. Mwenzio anakuambia tutoke twende labda club, na wewe ukijiangalia mfuko wako haufanani na kwenda klabu au haufanani na kwenda kula bata sehemu hiyo. Bora kuachana nayo na udili na kitu ambacho unataka ufocus nacho.
Hapo nashukuru sana, umeelezea vizuri sana. Maana vijana tumekuwa na mtindo wa maisha fulani wanaita show off, yani. Mtu unafanya kwa sababu watu wakuone na baadaye unaanza kujutia, labda ningefanya kitu kingine. Kitu kimoja ambacho mimi nilifurahishwa na jamaa mmoja, alikuwa anaweka akiba, anasema nilikuwa naweka akiba bwana, mbona nashindwa kila siku naweka akiba nashindwa, nakuta nimeshatumia hela, ameweka kwenye account ila anashangaa na withdraw. Akaamua kununua kibubu cha chuma, yani ashindwa hata kukivunja. Siku ametaka kukivunja ikabidi aanze kutafuta nyundo na tindo ili agonge kibubu kivunjike. Kwa hiyo unaweza kuangalia kama unashindwa kuweka saving, lazima uangalie namna gani utaweza kuweka sehemu ambayo itakuwa salama zaidi kuliko ni zile sehemu ambazo unaweza ukawa na access nazo za kuitumia mara kwa mara. Kiujumla tunapambana na mazingira yetu yanahitaji tupambane sana. Kama vijana tunatakiwa tu take initiatives kama ilivyo hisi ya kwetu ambayo inaelekeza vijana ku take initiatives. Pia jambo lingine ambalo nataka nikuulize wewe kwa mtazamo wako, unakuwa na ushauri gani juu ya wale watu ambao wanategemea labda wadada kama wewe sasa anategemea mimi mtaji nitapewa na boyfriend wangu, yani hataki kupambana kupata mtaji. Sasa mtaji nitapewa na boyfriend wangu, naambia nini?
Asante. Nimelipenda swali lako. Ni kweli kabisa. Yaani kwa wadada wengi kujishughulisha kumekuwa yani ni jambo kubwa sana. Yani mtu anaona kujishughulisha kwake yani kama ni jambo lililopitwa na wakati. Yani anaona yeye kila kitu apewe. Lakini kwa ushauri wangu kwa mabinti au vijana, kiukweli pesa yako ni nzuri kuliko ya kupewa. Kwa hiyo na washauri tupambane, tujiwekeze kwa hicho hicho ulicho nacho. Mimi nawashauri sana mabinti ambao yani wana ndoto ya kujipambania, yani wenyewe wasisubiri kupewa. Cha kupewa kina masimango sana, ila cha kujipambania kina uhuru wake. Nikiongea hivyo namaanisha kwa sababu mi nimejionea. Ni yani nikitaka kusema Kuna mwingine anakuwa na 10,000, alafu kuna mwingine ana 5,000. Mwenye 10,000 ni hela kubwa, alafu mwenye 5,000 ni hela ndogo. Lakini huyu mwenye 5,000 unakuta anasema, sitaki kufanya kitu fulani, nataka niwe na 10,000 kama ya mtu fulani. Lakini kumbe yule aliyopata ile 10,000 alipambana. Kwa hiyo mwenye 5,000 anza nayo hiyo hiyo ulionayo, upambane ili umfikie yule mwenye 10,000. Nikimaanisha wadada wengi huwa tunapenda kuanza na kitu kikubwa. Vijana tunapenda kuanza na kitu kikubwa, lakini tuanze nacho hicho tulicho nacho. Mfano mimi nilianza na, kama unavyojua mimi natengeneza juisi. Nilianza, ukiingia dukani kwangu nilikuwa na juisi tu, yani ndio kinywaji nilichoanza nacho. Nilivyoanza na juisi nikaanza kuongeza vinywaji taratibu, vinywaji taratibu, mpaka sasa hizi siuzi juisi tu. Umefika umepaona, ukitaka kinywaji chochote unapewa, lakini sio alcohol. Ni kinywaji
Kingine sio alcohol.
vinywaji hivi vya kawaida. Lakini yote tisa ni ile kusema nimeanza na kidogo. Kwa vijana wenzangu, mabinti wenzangu, ni tupambane kwa kile ulichonacho. Usitake kuanza na kikubwa, anza na kidogo, kikubwa kinafata.
Ndio utakuwa ni mwisho wa kipindi chetu. Kwa hitimisho kabisa nikwambie kwamba kupanga jambo sio kulimaliza. Kupanga jambo ni jambo la kwanza na kufanya jambo ni jambo la pili. Na changamoto zipo katika kufanya jambo. Kwa hiyo usiogope changamoto, usiogope chochote. Kikubwa wewe kuwa na mikakati, kuwa na strategies ambazo zinaweza kukusaidia kufikia lengo lako ambalo umelipanga. Zaidi na zaidi ni kualike kusubscribe channel, na kama una maoni yoyote unaweza kuweka kwa comment section hapo ukaelezea ni kwa changamoto gani labda ilikufanya wewe ukakwama, ikakufanya ukaendelea na unachokifanya sasa hivi, na kuwatia moyo vijana wengine ambao wanaendelea kupambana. Karibu sana kutazama Niyako TV, na sisi hizi tunasema better now, bora uanze sasa kuliko kusubiri. Asante.